Mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi, na mara zote tumekuwa tukikutana hapa tukiendesha mijadala, mahojiano ya masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na hata burudani wakati mwingine ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nategemea tu na kile ambacho tunakijadili katika meza kwa wakati husika. Na hivi karibuni utakumbuka ya kwamba kumekuwa na mjadala mkubwa ambao umekuwa ukiendelea na hasa kwenye mitandao ya kijamii. Na mjadala huu ulitokana na ziara ambayo imekuwa imefanywa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini huyu pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya MNEC. Ni mtu mwenye profile kubwa sana unapotaja katika watu ambao wana profile kubwa katika siasa ya Tanzania, nadhani huwezi kukosa kutaja jina lake hasa katika hawa vijana wa lika hili la miaka ya katikati, na amekuwa msemaji na katibu mwenezi wa CCM kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye profile yake kwenye siasa za ushindani za majukwaani hawezi ukazitaja kwa level ya chini. Na sasa alikuwa kwenye ziara yake ya kikazi katika mkoa wa Kagera, na pamoja na mambo mengine alialikwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ambaye husika na masuala ya Afrika Mashariki Steven Byabato, wakili huyu, na katika jimbo lake kule. Sasa katika mambo mengine yote, hoja kubwa iliyokuwa inazungumzwa ni ishu ya soko. Kwa hiyo wananchi walikuwa wana pressurize mbunge wao kwamba hakuna soko katika ile eneo, na yeye kama senior na ni kama sehemu ya mdogo wake amempokea bungeni, amempokea kwenye baraza la mawaziri, basi akazungumza na wananchi wale. Wakati anazungumza, yako kauli ambazo alizitoa na ni kauli ambazo zimetengeneza mjadala mkubwa ambao umetufanya tuwe hapa wakati huu mtazamaji. Na kauli hizi alienda mbali zaidi ya kuonyesha ya kwamba namna ambavyo wakazi wa jimbo lile wanapaswa kuendelea kumuunga mkono Byabato. Lakini alienda mbali kwa kuwaeleza walioko ndani ya CCM na hata walioko nje ya CCM kwamba adhani kama ni sahihi kujitokeza mtu yeyote hivi sasa kuja kuanza kumpressurize Byabato na mwisho wa siku kumfanya asiwe na amani kuhusu jimbo lake. Lakini kama hiyo haitoshi, akaenda mbali kama watu hao wakitokea, akaeleza mengi ambayo aliyaeleza hapo, kama hata ikitokea watu wakitokea, basi yeye atamuunga mkono Byabato, na akasema kama ishu ya kushinda wao, yeye anajua namna gani watu wanavyoweza kushinda, na mengi sana ambayo yalizungumzwa katika eneo hilo. Bila basi na shaka kupitia Jambo TV na vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, uliona mjadala wenyewe ulipotengenezwa. Hata hivyo, kulikuwa na mambo mengi yaliyozungumzwa ndani ya CCM na nje ya CCM, hadi ambayo ilimuinua pia hata Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mwenezi wake CPA Amos Makalla kukanusha kwamba huo si msimamo wa CCM bali ni msimamo wake binafsi, na hata Nape mwenyewe alikuja akaja kuomba radhi na akaeleza kwamba pengine amenukuliwa na kutafsiriwa vibaya. Alizungumza yes, lakini katika lugha ya utani, sio hivyo ambavyo wengi wameipeleka. Daniel Naftal Ngogo, moja kati ya wanaharakati mahiri wa muda mrefu, kada mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini candidate kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020 kwenye jimbo la Kwera kule mkoani Rukwa. Ni mtu ambaye ana profile kubwa naye. Kwema?
Kwema kaka, habari ya siku?
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Nafurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Na mimi nafurahi pia.
Huko tunajua wakati mwingine unaweza kata kumpokea rais yuko mkoani kwenu kule.
Yes, rais yuko mkoani kwetu, ana ziara huko na mimi naifuatilia.
Lazima ufuatilie nyumbani.
Yes, lazima nifuatilie kwa sababu nina interest na mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa ni nyumbani, kwa hiyo lazima nifuatilie.
Tathmini yako ikoje kwa namna ulivyofuatilia, na leo nafikiri alikuwa anahitimisha kwenye mkutano mkubwa wa hadhara?
Jambo la msingi ni kwamba rais anafanya ziara. Mimi binafsi nafahamu ni ziara ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mkoa wetu wa Rukwa, na anakagua miradi ya maendeleo, anaangalia eneo lake la utawala na anakutana na wananchi kuangalia hali zao na namna ambavyo imani ya Watanzania kuhusiana na serikali yao ilivyo na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi naona anafanya, yuko kazini kwake, anafanya shughuli, sehemu ya shughuli zake ambazo anapaswa kuzifanya, ni ziara ya kiserikali. Kwa hiyo to me sina any comment.
Hongera sana na kila la heri kwake.
Asante sana.
Tunazungumza kuhusu haya sakata, nilikuwa najaribu kutoa historia fupi hapa ya Nape Nnauye na kile ambacho kimeendelea. Pasi na shaka nawe ni mdau kwenye mitandao ya kijamii, mwanaharakati, mwanasiasa na hasa wa siasa za mlengo wa upinzani wa nchi hii. Na chama chako ndo kama ni mtani wa jadi na chama tawala kwa sasa, kutokana na kwamba ni ukweli usiopingika Chadema ni chama kikuu cha upinzani kwenye nchi yetu. Komenti yako ikoje? Kwanza kabla ya comment, mjadala wenyewe umeutazamaje? Komenti pengine itakuwa ni jambo la mwisho zaidi.
Mimi nimeutizama tofauti kidogo na nimeutizama mjadala huu katika engo mbili. Engo ya kwanza, ninakubaliana na wanaomuunga mkono, wanaompongeza Nape kwa kauli hiyo. Na kwa nini nakubaliana nao? Nakubaliana nao kwa sababu alichosema Nape amesema ukweli. Na kwa sababu amesema ukweli hadharani ambao ulipaswa kuusema gizani. Kwa hiyo Nape ni nani? Nape ni waziri mwandamizi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Nape amekuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nape amekuwa kiongozi mwandamizi kwenye jumuiya ya vijana CCM. Ameanzia huko chini, amekuwa DC. Ni kada, ni mtu ambaye halopoki. Kauli yake ukichukulia kama amelopoka utafanya makosa. Kwangu mimi, katika mizania hii ya kisiasa tulizonazo sasa hivi, na ukitrace back tulikotoka, uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2015 na chaguzi zote zilizopita, na ukitrace back mjadala wa tume huru ya uchaguzi na uhuru wa uchaguzi ndani ya nchi yetu, alichosema Nape amepigia mstari malalamiko ya muda mrefu ya watu wapenda mabadiliko na watu wa upinzani. Kwa maoni yangu mimi naamini Nape ametumika tu kama malaika wa Bwana, na mimi namuona kama malaika ambaye amekuja kutupa ujumbe wa kimungu katika mazingira ambayo hatukutegemea. Kwa hiyo kwa sababu hatukutegemea, tunaweza kuambiwa na Nape kwamba hii tume ya uchaguzi iliyopo ni geresha. Anayetangaza nani ni mshindi sio wananchi. Anayeamua nani ni mshindi wa uchaguzi ni anayetangaza. Na haya ndio malalamiko yetu ya muda mrefu kwamba wananchi wanaamuliwa na anayetangaza matokeo nani ameshinda uchaguzi. Ndio alichosema Nape. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, wapenda mabadiliko, watu wa upinzani, hatupaswi kumlaumu Nape. Tunapaswa kumuona Nape ni kama vile ameamua kushirikiana na sisi kutusanua kwamba jamani, mnakaribia uchaguzi, imani yenu kuamini kwamba kuna uhuru kwenye tume hii sio sahihi, kwa sababu tume hii iliyopo anayeamua nani atangazwe ni msimamizi wa uchaguzi. Ndicho alichosema Nape. Kwa maoni yangu mimi, tunapaswa kuanzia pale Nape alipoishia. Nape alipoishia ni kwamba anasema hadharani kwamba anayeamua nani ni mshindi wa uchaguzi ni anayetangaza. Tunapaswa kuondoka huko kwa kufanya mabadiliko makubwa ya tume ya uchaguzi, kwa sababu aliyosema ameshatokea.
Hauhisi kama unachokizungumza ni kama yale sehemu ya kumtafsiri ndivyo sivyo, kwa sababu umetia maneno hapo tume na nini, ni maneno ambayo ukirejea yale aliyoyasema ni kama hayapo hayo maneno. Hayo umeyatoa wapi?
Bahati nzuri nimesikia kwamba Nape ameomba radhi. Kwa hiyo ameomba radhi kwa sababu hayo maneno niliyosema ndio hayo hayo aliyosababisha kaomba radhi. Hamna tafsiri nyingine hapa. Kungekuwa kuna tafsiri kwamba tumemtafsiri vibaya Nape, asingeomba radhi. Tungekuwa kuna tafsiri kwamba sisi tumemtafsiri Nape vibaya, chama chake kisingetoka kikamkana. Chama chake kimetoka kimemkana kwa sababu ametoa siri ya kambi. Ya silini ametoa nuruni.
Ametoa siri ya kambi au amezungumza jambo lisilokuwepo? Maana yake ndio CCM alichokisema kwamba alichokizungumza sio uhalisia wa kile kilichopo.
Alichozungumza Nape ndicho kilichopo. Ndicho kilichotokea Zanzibar mwaka 2015. Ulizo Zanzibari. Hadisi ya Jecha inajulikana. Maalim Seif Sharif Hamad alishinda uchaguzi wa Zanzibar. Kila mtu ambaye alishiriki ule uchaguzi, walio jumuiya za kimataifa zilicomment kuhusiana na position hiyo. Na baadhi ya viongozi wa staff wa Zanzibar kama Rais mstaafu wa Amani Abeid Karume alisema hadharani, amenukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba anashangaa kwa nini Maalim Seif hakutangazwa kuwa rais. Kwa hiyo aliyeamua matokeo ya Zanzibar mwaka 2015 kwa mujibu wa kilichoripotiwa ni msimamizi wa uchaguzi. Ndicho alichosema Nape na yeye kwamba anayeamua nani ni kiongozi wa wananchi kwa tume tulionayo ni anayetangaza. Mwaka 2020, mwaka 2019 aliyeamua nani hata awe mgombea wa serikali za mitaa Ni yule ambaye anatangaza anasimamia uchaguzi. Kuna baadhi ya maprofesa retired wa vyuo vikuu walikuwa wanagombea serikali za mitaa mwaka 2019, wakaambiwa na wasimamizi wa uchaguzi hawajui kusoma na kuandika, wakaondolewa. Nape anatuambia haya leo, unasemaje kwamba ni uzushi? Ni mambo yapo tunayaishi. Mimi nimegombea ubunge mwaka 2015, mwaka 2020. Anachosema Nape nimekiona. 2015 mimi nimeshinda ubunge. Msimamizi wa uchaguzi amemtangaza mwingine. Wananchi wa jimbo la Kwela wanafahamu. Kwa Nape mimi simlaumu. Na yeye anawezekana kaomba radhi sana kwa sababu huko ndani anapelekewa pressure kwamba kwa nini unatoa siri? Unawasanua hawa jamaa wanaanza kuamka. Actually Nape anatuambia sisi hivi, nyie jamaa, pamoja na mambo yote haya, mbona mnakuwa na imani na huu mfumo wa uchaguzi? Mnasahau huu mfumo anayetangaza nani mshindi ndio anayeamua.
Huo ni kwa tafsiri yako sasa hiyo.
Ndicho alichosema Nape. Amesema maneno kwa Kiswahili, hajaongea Kiingereza. Amesema hivi, uzuri, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchaguzi, ndio amesema kitu ambacho ni muongo. Nape sio mtaalamu wa uchaguzi, hajawahi kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, hajawahi kuwa msimamizi wa uchaguzi hata kwenye level ya kata ya udiwani wala mtaa, hajawahi kuwa GP, hajawahi kuwa mkuu wa majeshi. Nape ni mwanasiasa. Kwa hiyo Nape sio mtaalamu wa uchaguzi, ila Nape anatuambia sisi kwa lugha ya picha, kwa kutumia neno mtaalamu wa uchaguzi, kwamba yeye yuko informed kuliko sisi. Yes, yuko informed kuliko sisi kuhusiana na wizi wa uchaguzi, kwa sababu he's part of the system. Amekuwa waziri, ni waziri mpaka leo, mpaka anazungumza maneno hayo, ni waziri mwandamizi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, akisema kwamba anayeamua nani ni mshindi ni anayetangaza, ni reliable source. Kwa hiyo wapenda mabadiliko, wanasiasa wa upinzani, wananchi wa Tanzania, this should be the landmark foundation ya mjadala wa tume huru ya uchaguzi. Na kwa maoni yangu mimi, Nape anatakiwa kuvalishwa nishani ya heshima. Inawezekana alichokisema kikamletea shida kwenye chama chake. Inawezekana. Mimi najua inawezekana kikamletea shida kwa sababu ametoa siri kwamba guys, uchaguzi utaamuliwa na anayetangaza. Ndio malalamiko yetu sisi kila siku kwamba tunataka tume ya uchaguzi ambayo wananchi wataamua nani ni mshindi. Tume iliyopo anayeamua nani ni mshindi ni anayetangaza. Nitakupa vichekesho. Hii tume iliyopo hii, kwa mujibu wa katiba yetu na tume iliyopo inasema hivi, matokeo mfano ya urais, rais akishatangazwa, sawa bana, ni marufuku kwenda mahakamani. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi anaweza kukutangaza hata wewe ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haujashiriki uchaguzi, haujafanya kampeni, haukuteuliwa.
Narejea, hiyo ni kwa tafsiri ya wewe unavyoona
Hapana. Hiyo ndo vacuum iliyopo kwenye katiba. Katiba inaruhusu matokeo ya rais.
kwamba hujashiriki utaenda kutangazwa kuwa mgombea.
Katiba iliyopo inakataza matokeo ya rais kwenda kushtakiwa mahakamani. Na katiba iliyopo,
Lakini haijasema kwamba mtu usiyeshiriki uchaguzi utangazwe kuwa mshindi.
nikuulize swali dogo tu. Kwani akitangazwa mtu ambaye hajashinda anafanyaje sasa? Kwa sababu katiba inazuia kwenda mahakamani, inakuwaje? Mnatumia minsi gani huyo mtu asiwe rais wa nchi? Kwa sababu avenue peke yake ya kwenda kwamba huyu bwana hakushiriki uchaguzi ni mahakamani. Katiba inasema mtu akitangazwa kuwa rais huwezi kumpinga mahakamani. That means ni kwamba hata akitangazwa mtu ambaye hakushiriki hata uchaguzi, mtampeleka wapi? Mtaenda wapi? Why should you invest matumaini au nia njema kwa mtu kwamba hatatangaza yoyote? Akitangaza yoyote, what will happen? Kwa sababu mfumo uliopo maanake mahakamani ni sehemu ya kupumulia, sehemu ya kubreathe, ya kupumulia, kwamba ikitokea kuna irregularities nyingi za kwenye uchaguzi, twende mahakamani. Ikitokea tumepata kichaa siku moja ambaye ni msimamizi wa uchaguzi lakini ni mwenda wazimu hivi, akamtangaza mtu yoyote yule, akamtangaza hata babake mzazi kwamba ndio rais wa nchi, tu tuna platform ya kuenda kuchallenge kwamba huyu babake huyu hakushiriki uchaguzi na hajashinda. Sasa hiyo avenue haipo. Tunaishi kwa matumaini kwamba msimamizi wa uchaguzi anaweza kutangaza aliyeshinda. What if akitangaza ambaye hakushinda? Hiyo ndio tume ya uchaguzi ulionayo. Lakini jambo jingine very interesting ni kwamba tuna rekodi tayari Yaani sisi Nape hajasema mambo ambayo ya kufikirika. Tumeshashuhudia kwa macho yetu uchaguzi wote umeibwa. Tukaambiwa nchi hii CCM imeshinda madiwani 99% nchi nzima. CCM imeshinda wabunge wote. Kasoro sio majimbo mawili tu hapa Tanganyika, Mtwara vijijini na kule Nkasi kaskazini. Yaani CCM imeshinda everywhere. Hata yani mfumo uliiba matokeo mpaka wao wakaanza kuona aibu. Ni kweli tumeshuhudia viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wanaonesha hawako comfortable na uwizi. Yani ule uwizi ulipita kiwango. Mheshimiwa Kinana amesema several times, ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba ile ya mwaka 2020 hapana. Hata Mheshimiwa Jaji Warioba several times, a very prominent person kwenye nchi yetu, statesperson kabisa huyu, mtu anaheshimika na makundi yote kwenye nchi yetu, mwanachama wa CCM mwandamizi Jaji Warioba, mwanasheria nguli huyu, amesema mara kadhaa tusirudi kwenye uwizi wa kura mwaka 2020. Kwa hiyo haya aliyosema Nape anaandamwa kwa kosa gani? Sisi ambao Mwenyezi Mungu ameamua kutusaidia, kutusanua kupitia Nape, we should work kwenye kauli ya Nape.
Unahisi Nape anakosewa kwenye kuandamwa kwake? Nani alistahili kuandamwa? Maana yake hoja zako umeelekeza kwenye tume huru ya uchaguzi ambayo naita tume ya uchaguzi, lakini ni tume huru kwa sasa kwa marekebisho ambayo yamefanyika hivi sasa. Lakini tume hii ya uchaguzi haijahusika kwenye mjadala wa msingi ambao Nape ameuzungumza. Tume hii ya uchaguzi haijahusika kwenye hoja ya ukanusho na vitu vingine kama hivyo, kwa maana ya kwamba wao wako mbali zaidi na wewe kule ambako umeelekea. Unadhani ni sahihi kuwanasibisha na kauli hizi moja kwa moja, au kwa sababu wao tu kwa sababu wanasimamia uchaguzi na vitu vingine kama hivyo? Au hisi inawezekana wakati mwingine Nape amesema ziko njia zaidi ya ngapi ambazo zinatumika, labda ni wao kama chama ama yeye kama Nape Nnauye, hawezi ukatafsiri kwa jicho hilo,
Mpaka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe, yamepita masaa 48 toka kauli hiyo ameitoa Nape. Haujasikia tume ya uchaguzi wamezungumza jambo lolote au wamekanusha? Haujawasikia? Labda kama wewe umewasikia, mimi sijui.
na hawajatoka kukubaliana nalo pia.
Hawajakanusha. Unajua kwa nini hawajakanusha? Sisi kwenye sheria tunasema silence means yes. Na mimi nikwambie tu kwamba aliyesema kwamba anayeamua nani ni mshindi kwenye uchaguzi ni anayetangaza. Aliyesema sio mtu wa mtaani, ni waziri mwandamizi wa serikali Nape Moses Nnauye. Tume ya uchaguzi ndio ambayo inahusika na uchaguzi. Nape hakuwa anazungumzia vikoba pale, hakuwa anazungumzia sijui masuala ya mpira, alikuwa anazungumzia uchaguzi. Wanaohusika na uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria zetu, sheria zote zinazohusiana na uchaguzi ni tume ya uchaguzi. Kwa hiyo under normal circumstances, mimi nilitegemea watu wa kwanza kutoka wawe tume, sio Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi wametoka haraka kwa sababu gani unajua? Kwa sababu wao ndio beneficiaries wa ule wizi wa uchaguzi. Na kusema wizi wa uchaguzi ni jambo ambalo ndugu yangu kwenye nchi hii, yani ni jambo liko straightforward ambalo kila mtu uwizi wa uchaguzi kwenye nchi hii umeshafikia level ambayo kila mtu ameuobserve kwenye jamii. Na jamii haiko comfortable. Bunge lile lilivyo leo hii, jamii haiko comfortable. Na traceback rekodi ya ripoti ya CAG kwa hii miaka ambayo bunge liko vile lilivyo ikoje? Serikali iko kwenye comfort zone, ime relax kwa sababu hamna opposition within the parliament na ufisadi umeongezeka. Kwa hiyo issue ya wizi wa kura is not about issue ya wanasiasa. Kanisa Katoliki limewahi kutoa statement kuhusiana na wizi wa kura, very serious statement. Nape amekuja hadharani kwa confess kwamba ndio anayeamuaga nani ameshinda ni nani, ni anayetangaza. Sasa mimi niwaombe wadau wa masuala ya demokrasia, niwaombe wadau wa masuala ya siasa katika nchi yetu. Siasa is everything. Hii kitu inaonekana kwenye nchi za jirani. Ilianza Northern Africa, Arab Spring. Leo hii tunashuhudia Kenya. Sisi sio kisiwa. Sisi sio kisiwa. Huwa anatoa kauli moja kwamba hawa vigogo waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wajifunze kuwasaidia watoto wao washiriki kwenye kugombea chaguzi hizi kwa nafasi mbalimbali katika uchaguzi huru na haki wakiwepo hai, ili watoto wao wajifunze kushinda na kushindwa katika mfumo wa kistaarabu. Hawataiba milele hizi kura.
Yaani katika mazingira ambayo leo hii unaona machinga wakiwa wanaandamana, ukienda kuwahoji unagundua katika waandamanaji wale machinga 6 ni graduate wa university, wawili wana masters, wanafanya umachinga. Katika nchi ya namna hiyo, kauli kama za Nape hizi zisipofanyiwa kazi vizuri, hauwezi kuwa na nchi salama. Kwamba watu wanaiba kula, wana arrogance ya kutosha, wanaweza kusema public, wanaweza kutamba kama nchi ni kampuni yao, wanaimiliki wao, wanatuambia kwamba the next year kuna general election, tutaamua sisi nani awe mbunge, awe diwani. Wanatuambia hivyo. Wakisha kuwa mabunge, wakisha kuwa mawaziri, hawawezi kutatua tatizo la ajira, hawawezi kutatua tatizo la uchumi, hawawezi kutatua matatizo ya kijamii. Tunaendelea kuishi katika umaskini. Wanarudi tena wanatutambia kwamba tutashinda kwa sababu tutatangazwa sisi na hamna cha kutufanya. Haya mambo yana mwisho, na ndio tunaambiwa Mwenyezi Mungu anakuja kwa njia zake. Watu tunaoaminia kwenye Biblia, tunaamini kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kuna story ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Biblia takatifu inasema Mungu alimfanya Farao awe na moyo mgumu. Kwa ile resistance ya Farao kwa wana wa Israeli haikuwa ya kwake, ilikuwa kwa mujibu wa Biblia, ilikuwa ni ya kimungu. Mungu alimfanya Farao asione, awe kipofu, aendelee kutamba, yani kwamba yeye ni Alfa na Omega. Alafu mwisho wa siku wakafikiri wana wa Israeli watakaa milele. Kwa hiyo hizi kauli za Nape hizi ni kauli nzuri, ni catalyst for change. Tuzitumie sisi vizuri kuhakikisha kwamba zina speed up mjadala wa kuwa na tume huru na haki. Na actually tume huru na haki ni alternative ya peace katika nchi.
Umeonesha kuungana na Nape kwa maelezo yako, lakini pia hiyo inakuwa ni kama vile 50-50 kuungana kwake huku ukipiga kile ambacho amekizungumza. Karibia 90% kama sio yote miongoni mwa watu ambao wanamshambulia Nape ni either ni viongozi waandamizi kwenye Chadema. Nimeona hata katibu mkuu pia wa chama chako naye amejitokeza hadharani akipiga pale ambapo wengi wamezungumza, na wengine maafisa waandamizi, wajumbe wa kamati kuu, watu kama akina Heche, Godbless Lema ni miongoni ambao wametoka front kabisa kumpinga Nape. Unaposema unaungana na Nape na unahisi kwamba kupigwa kwa Nape kwenye jambo hili watu hawastahili, tusemeje, ukubaliani na kile viongozi waandamizi wa Chadema wanachokifanya kwa sasa dhidi ya Nape na wewe?
Hapana, ni unajua chama chetu sisi ni chama cha kidemokrasia. Na mimi nimesema my opinion, opinion yangu mimi, maoni yangu mimi. Mimi sio msemaji wa Chadema. Maoni yangu mimi ni kwamba Nape sio mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wala sio IGP.
Kwa hiyo wanaompiga Nape wanakosea.
Nape ni malaika wa Bwana. Katumwa kutusanua kwamba guys mmelala. Mjadala wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi unatakiwa kuwa on fire kwa sababu mnaenda kupigwa, kitu ambacho tayari kimeshatokea. Kwa to me, mimi siwezi kumlaumu Nape. Honest kabisa, mimi ni mcha Mungu, siwezi kumlaumu Nape. Nape hata kama ataharibikiwa, anaweza kuharibikiwa kwa sababu CCM wamenuna, wamechukia. Kwa nini amesema ukweli? Mimi sijachukia.
Huo ni msimamo wako Daniel.
Wameshaonesha na makala ameshasema hadharani, ambayo ndio spokesperson wa CCM. Tena kwa jazba kabisa amesema hadharani. Yaani Nape alichofanya, watoto wa mjini wanasema ametusanua kwamba tunaenda kwa serikali za mitaa. Look huyo my brother. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na waziri. Waziri ambaye ni mbunge wa CCM na ni mjumbe wa vikao vya CCM ndio anasimamia uchaguzi. Wizara inasimamia uchaguzi. Hiki kitu inapatikana Tanzania tu. Malalamiko yetu sisi ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe katika mfumo halali na haki. Leo waziri wa TAMISEMI ambaye ni mwana CCM kindakindaki ndio anasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio mimi nimesema, ndio sheria zilizopo. Nape anatukumbusha sisi kwamba mmelala, mnaingia kwenye uchaguzi ambao anayeamua uchaguzi ni kada wa CCM. Nape anatukumbusha kwamba mnaenda mwakani kwenye uchaguzi, hii tume anayeamua ni sisi, nani atangazwe, sio wananchi. Nyie mnaenda kwa wananchi, mnaungwa mkono, tunajua, lakini anafika kiwango ambacho anaenda kwa wananchi yeye Nape anawaambia wananchi kwamba anayeamua nani ni mshindi wa uchaguzi sio nyinyi. Hiyo arrogance sio ya bure, ni ya Farao kwenye Biblia ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kiburi Farao. Hiyo arrogance kibinadamu, kimwili tunasema watu wa rohoni, au sio? Kimwili tunasema utamlaumu Nape, lakini kiroho kama una jicho la rohoni Utampongeza Nape, ni malaika wa Bwana.
Naomba nikurudishe kwenye miaka ya nyuma kidogo huko 2009, 2010 na miaka mingine kama hiyo, ambako maneno kama goli la mkono iliasisiwa. Bila shaka utakuwa na kumbukumbu nzuri. Inawezekana haukuwa labda kwenye siasa za ushindani moja kwa moja, lakini jambo unalofahamu. Unaelewa nini kuhusu kauli ya goli la mkono iliyotolewa na Nape miaka nyingi iliyopita?
Goli la mkono, kauli ya Nape iliyotolewa miaka mingi iliyopita naikumbuka, na Nape alitoa kauli hiyo akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kama sikosei, alikuwa ni mwenezi tayari wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati ule tena unaweza kumtafsiri kwamba alikuwa anafanya siasa na propaganda. Tena wakati ule inawezekana isiyo relevant sana. Sasa hivi kasema akiwa waziri wa serikali, senior minister, anasema kwamba atakayeamua nani ni mshindi kwenye uchaguzi, nani atangazwe, ni anayetangaza.
Mantiki yako ni kwamba kauli ya wakati ule haikuwa na madhara, wakati huu inaweza kuwa na madhara. Na kama ndiyo, kwa nini?
No, ninachosema mimi ni kwamba wakati ule alisema Nape akiwa mwenezi wa CCM, kwa maana ya kwamba
Kubwa kabisa ndani ya CCM na ndio msemaji wa chama. Kwa kauli yake na uzito kuliko sasa hivi ndani ya CCM.
exactly ni wakati huo anasema Nape alikuwa ni eneo lake la propaganda na nini na nini. Unaweza kulitafsiri kisiasa tu vizuri, lakini na penyewe ilikuwa ni kauli ya ambayo mimi nasema haikuwa ya kwake tu peke yake, ilikuwa ni kauli ambayo ametumiwa na Mwenyezi Mungu bila kujijua. Mimi can assure you, kwa sababu hiyo ni level ya arrogance ya level ya juu sana, ambayo lazima ni kwamba hicho kiburi lazima uwe kipofu kidogo ya cha kuamini kwamba CCM itatawala milele. Unajua kuna watu wana mentality hiyo kwamba CCM itatawala milele. CCM itatawala milele kati watu wanaendesha, wana masters wanaendesha bodaboda. Yaani inatawala milele vipi? Kwamba hawa watu they can tolerate wana PhD wanaendesha bodaboda kwa muda gani? Kwa miaka mingapi? Unatakiwa uwe kichaa ili uamini kwamba CCM ili utawale milele lazima uwe comforter kwa wananchi. Sasa huwezi kuwa comforter watu wako frustrated. Yaani hawa ambao wataandamana kutoa CCM sio sisi. Wanakuwa wana CCM wenyewe wamevaa nguo za kijani. Mtaani wataki chama chao. Kwa sababu yani level ya unemployment kwenye nchi hii, brother, if you could do analysis, it's worth. Serikali inaleta temporary means za kujifanya ina overcome unemployment kwenye nchi za uongo ambazo ni za rasharasha. Inakuja inachukua graduate wa masters, inamwambia tuna program inaitwa BBT ya kilimo kule, tuneni makambi kwenye kilimo. Kijana na masters amaliza UD hapo na degree, kwamba tunatatua tatizo la ajira, tunapeleka vijana kwenye kilimo. Huyu kijana amaliza masters ya engineering unampeleka kwenye kilimo, kwenye makambi. Why should you plan hiyo nanili akiwa form 4 akaenda kusomea kilimo akiwa form 4? Huu muda wake uliomtumia akaanza kufanya kilimo, leo angekuwa wapi? Yaani kwa nini mtu anaenda kusoma sheria anamaliza miaka 4 ndio unaenda mpeleka kwenye makambi ya kilimo? Yaani kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa sababu umefeli. Wewe unatakiwa uchukue vijana wale wa form 4, vijana wadogo ambao ukaimpart knowledge ya kilimo wakiwa bado wako fresh. Sasa mtu amekosa ajira ndio unampeleka kwenye kilimo. Yaani kilimo ni alternative ya kukosa ajira. Hicho kilimo anafaulu vipi? Alikuwa na expectation ya kuwa nani rubani, unampeleka akalime mpaka aamini kilimo kinamtoa ni lini. Kwa hiyo hii nchi vis-a-vis kauli za kina Nape ni kwamba ni malaika wa Bwana tu ambaye anaibuka. Na mimi naamini hii peaceful iliyopo kwenye nchi hii ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu alikuwa na goodwill, naweza kusema alikuwa na nia njema from the beginning. Ukisoma hotuba zake zote mwanzo, alikuwa anaonyesha anataka nchi ambayo yale ya nyuma hajirudii, na alisema hadharani kwamba hataki yale mambo yajirudie. Nape anatuambia yale yatajirudia. Yaani anasema hadharani, yani kauli ya Nape ni kwamba yale ya 2020 anajirudia. Sasa kwa nini tumlaumu Nape? Kwa sababu mimi simlaumu Nape kwa sababu Nape anatuambia ukweli unaotuumiza. Sisi tunapaswa kufanyia kazi kauli ya Nape. Nape ni malaika wa Mungu tu, anakuja kutuambia ukweli. Ukimtukana Nape ni kweli ana kiburi, lakini hiyo arrogance sio ya kwake.
Nimekuuliza kuhusu issue ya goli ya mkono kwa sababu Mantiki ya jambo hili pamoja na mambo mengine, baada ya kuonekana mjadala umekuwa mkubwa, mtenda mwenyewe kwa maana Nape na huyo alijitokeza hadharani akasema huu ni mwendelezo wa utani ambao yeye amekuwa akitaniwa kwa miaka mingi tangu alipotoa kauli ya goli la mkono. Na ndio maana nikakuuliza uliposikia kuhusu goli la mkono unakumbuka kitu gani? Na yeye amesema tangu miaka hiyo amekuwa akitaniwa na amekuwa akiwatania watu na vitu vingine kama hivyo. Hata kilichotokea kule Bukoba ni sehemu ya utani uliokuwepo kwa miaka mingi zaidi kwa watu wale aliokuwa anazungumza nao pale, na itafsiriwe hivyo kama sehemu ya utani, ingawa amechutama na kupiga magoti na kuomba kwamba kwa wale ambao nimewakwaza mtaniwia radhi, lakini tafsiri ya ndani kwenye nafsi yake haina uhalisia na hicho ambacho wengi wametafsiri, kwa sababu ameenda mbali akamwambia yeye binafsi sio CCM, yeye kama mzungumzaji anaamini kwenye uchaguzi wa haki na demokrasia kama ambavyo watu wengine pia wanaamini, na ndio maana ikakurudisha kule unasibishwa kauli ya wakati ule na hiki kinachoendelea na maneno ya Nape kwa sasa kwamba ni mwendelezo wa utani kwa miaka mingi ambao kimsingi umewepo tangu neno lenyewe lilipoasisiwa. Hauoni kama kuna ushabihiano?
Nape amekuwa akitumika na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana. Hata hiyo kauli ya goli la mkono ni mwendelezo tu. Kwa sababu goli la mkono alisema kabla ya uchaguzi kwamba tutashinda hata kwa goli la mkono. Au kushinda kwa goli la mkono. Mzee Lowassa kushinda uchaguzi wa 2015. Yaani kuna Mtanzania hapa nchini ambaye hajui Mzee Lowassa alishinda uchaguzi wa 2015. Kuna mtu anajua?
Labda wewe ndio unafahamu.
Yes, no, yani wewe ni kwa sababu ya ethics za profession na nini na nini unaweza hapa.
Anayesema si tume ndo ametangaza matokeo.
Wanayo matokeo hayo tume ya 2015. 2020 wanayo. Hawana.
Ndio maana mshindi alitangazwa.
Ndio maana nakwambia kwamba Nape alisema kwamba wanaiba, baada ya kuiba watamuomba msamaha Mungu. Ana uhakika mzee Maalim Seif Sharif kule aliko aliachilia yale maumivu yake ya kuibia urais 2015. Ana uhakika mzee Edward Lowassa aliachilia maumivu yake ya kuibia urais mwaka 2015. Kwa hiyo Nape anatuambiaga ukweli mchungu, sio utani. Yaani anachosema yeye anasema utani kwa sababu sisi maboya. Yaani sisi wadau wa demokrasia wa Tanzania, yani tumekuwa tumepigwa tuko kwenye usingizi ule wa pono ule wa saa 8 usiku ule kuelekea saa 9. Kwa ndio maana Nape anatuita hayo majina kwamba anatutania, lakini hatutanii. Nape yuko serious. Hajawahi kutania Nape. Akisema inakuwa. Alisema goli la mkono, CCM ikaiba uchaguzi. Sasa hivi anasema
Kwa hiyo tafsiri yako wewe kwamba CCM waliiba uchaguzi.
hii ni tafsiri.
Hako wewe Daniel Ngogo.
Hii ni tafsiri hata ya wana CCM wenyewe. Yaani wana CCM ambao wananisikiliza wanaelewa wanachozungumza. Na watu wote wanaonisikiliza hata wote wanaelewa. Na hizi kauli, unajua dunia hii Tanzania sio kisiwa eh? Watanzania wanavoti wenyewe, au sio? Na haya maneno bahati nzuri Nape hajarekodiwa kwa siri kama yale wakati ule. Haya amesema live, amewambia Watanzania live. Na anasema atakayetangazwa, atakayeshinda na yule atakayetangazwa na anayejua. Kwa hata ukimpigia mwingine, wao wanajua watamweka anayetangaza. Ndio maana kuna kesi mahakamani nyingi ambazo zilikuwa zinapinga makada wa CCM kuwa watangazaji na wasimamizi wa uchaguzi, ikiwemo wakurugenzi ambao ni makada wao, ambao tunaambiwa leo kwamba hawa makada wa CCM wataapa tu, wakishaapa kiapo wanakuwa sio CCM. Ndio wanavyotuambia. Sisi tunaambia bwana hawa wana CCM. Unajua sasa hivi tunazungumza katika mazingira ambayo ni peaceful na watu wengi ambao tunatakiwa kukielewa. Inawezekana sisi watu wa upinzani tunaipenda sana nchi hii kuliko CCM wenyewe. Kwa sababu mimi matamanio yangu ni nchi kuwa nchi ya kistaarabu, nchi ambayo inaendana na wakati. Wakati wa leo ni wakati wa kistaarabu. Kama tumeweka makubaliano ya kuwa na vyama vingi, basi tukubali tushindane, kwamba hiki chama kishindane kujenga hoja dhidi ya chama hiki, wananchi wakichague. Wananchi wakichagua, anayepatikana kutokana na wananchi ndio afanye kazi. Wananchi wakiona afanye kazi wamuondoe aweke mtu mwingine. Hiyo ndio goodwill. Ukiona chama kinaiba matokeo ya uchaguzi, hakina nia njema. Hamnaga nia njema ambayo inakuwepo kwenye wizi wa kula. Watu wenye nia njema hawaibi kula. Na maendeleo yanapatikana kwa jamii ambayo ni ya kistaarabu. Sisi vijana wa opposition kama mimi tunapenda nchi yetu iwe na transition ya kistaarabu. Mimi naenda kwenye uchaguzi nishindwe kwa haki, nimpe mkono mtu wa CCM na yeye anipe mkono, nimwambie brother, let us meet next election. Nchi ya namna hiyo. Hii kitu sasa hivi sio sustainable, I can assure you.
Nchi ishakuwa frustrated. It's a matter of time. Haya maneno haya kuna watu Kenya walikuwa wanazungumza miaka 10 iliyopita. Leo watawala wa Kenya wanatamani avenue, na wale vijana wanaandamana wanatamani wakubali wakae nao wazungumze. Hiyo chance hawana. Si kweli kwamba mamlaka kwenye nchi ni ya watawala. Kinachoonekana, kinachoendelea Kenya kinatuonyesha kwamba mamlaka ya nchi yapo kwa wananchi, na siku wakichoka, wakachoka kauli kama hizi za kina Nape, wakazichoka, wakaamua kwenda mbele, itakuwa too late. Tutaumizana, tusiumizane. Tumechagua nchi yetu ya kidemokrasia. Tufanye, kwani kuna ubaya gani tukifanya tukuwa na tume huru ya uchaguzi?
Kama iliyopo sasa.
Tume ya uchaguzi iliyopo sio tume, sio hii tume sio tume huru, haijawahi kuwa tume huru kwa vipimo vyote.
Simsema tuwe na tume huru, na sasa tuna tume huru. Unaipimaje? Kwa sababu ndo kwanza uchaguzi wa kwanza inaenda kusimamia huo mwakani.
Kuna vitu viwili kwenye mambo haya. Kuna concept moja inaitwa legality, uhalali wa kisheria, na kuna concept moja inaitwa legitimacy, uhalali wa kukubalika. Sawa bana? Tume iliyopo haina vyote. Haina vyote. Kwa sababu tayari haina uhalali wa kisheria, kwa sababu bado sasa hivi kuna kesi mahakamani zikipinga baadhi ya watu kutumika kusimamia uchaguzi. Tume iliyopo ni tume ambayo mfumo wake wa uchaguzi yani kwanza haiexist, yani tume iliyopo inaelea, haina structure mpaka chini kule. Kule chini inatumia viongozi wa serikali kuendesha uchaguzi. Tume inapaswa kuwa independent kuanzia juu mpaka chini, iwe na bajeti yake. Hii tume iliyopo ni tume ambayo qualification ya mtu kuingia kwenye tume uwe kada sana wa CCM. Sasa haya mambo,
Ngogo, mbona unaongea vitu ambavyo kimsingi ni kama vinapoteza uhalisia wa hichi ambacho unakisema.
Jecha ndio alikuwa msimamizi wa uchaguzi wa Zanzibar, ambaye alilaumiwa na dunia nzima kuhusiana na uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2015 kwa kufuta matokeo ya Maalim Seif Sharif. Baada ya yale matokeo, Jecha mwenyewe akachukua fomu kugombea.
Uchaguzi uliofuata.
Yaani Jecha huyo ambaye aliharibu ule uchaguzi akageuka mgombea uchaguzi unaofuata. Sasa you can see
Unajuaje kama alijiunga na CCM hapa katikati? Kwani ni dhambi ukiwa mtumishi wa tume baadaye kuja kujiunga na chama?
kwa sheria tulizonazo za habari, sheria tulizonazo za TCRA, swali lako ni relevant kwa sababu mwisho wa siku usije mkafungiwa, kwa sababu ila otherwise ukiondoa hizi sheria tulizonazo, hata wewe unaelewa kwamba kama sheria inakataza majaji kuwa wanachama, ghafla unashangaa jaji mkuu anachukua fomu ya kugombea urais. Tafsiri yake nini? Kwamba ameanza kuwa mwanachama siku hiyo anachukua fomu.
Hajakatazwa kujivua nafasi alionayo baadaye, kwa maana akijiuzulu jaji hata wa mahakama kuu sasa hivi anaweza kwenda kuingia kwenye siasa.
Kwamba sikiliza, yani hilo jambo unaweza kulijadili tu na kulikubali kwenye dunia ambayo inafikirika, sio
Kwani kuna shida hapo? Lakini si anaruhusiwa? No, mantiki yetu anaruhusiwa, haruhusiwi?
kwamba ameanza kuwa mwana CCM siku hiyo, sio?
Kwani wewe sasa hivi huwezi kuwa mwanachama wa chama X na ukaenda kuwa mgombea?
Tunasema hivi, uruhusiwi kuwa mwana CCM ukiwa kwenye muhimili wa mahakama, sio? Sasa wewe umekuwa jaji,
Mwana CCM au mwanachama wa chama cha siasa?
tunasema uruhusiwi kuwa mwanachama wa chama cha siasa mpaka ukiwa jaji. Sasa wewe unakuwa umekaa kwenye ujaji kwa miaka 30 labda kwenye mahakama miaka 30, baadaye pale una staafu. Ukistaafu unachukua fomu ya CCM.
Maana yake utumishi wako wa mahakama umemalizika.
Kwa hiyo umeenda kuchukua kadi mpya ya CCM, sio?
Kuna shida?
Ulikuwa sio mwana CCM.
Kuna shida? Yaani ndio swali langu, kuna shida?
Tunashuhudia makamanda wa polisi mahala PC anastaafu leo, kesho anachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa CCM mkoa, kwenye mkoa ule ule ambao shida ni kubwa sana, kwa sababu goodwill
Issue kuna shida ndio swali langu. Angefanya wakati akiwa mtumishi wa nafasi ile.
kuna shida kubwa sana, kuna shida kubwa sana. Haki inapaswa kuonekana ikitendeka, ionekane, sio itendeke, ionekane. Na kuna mambo hatupaswi kuyakubali. Kama tunakataa askari polisi wasio wanachama active, tukemea matendo ya RPC. Umekuwa senior hapo kwenye jeshi la polisi kumaliza, afu unakuwa mwanasiasa active tena mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Hiyo sio good, sio good governance. Sio
Ikawa yale ni maisha yake mengine kabisa nje ya utumishi.
kweli, si kweli, kwa sababu behind the scene wananchi wanalalamika, baadhi ya wana CCM, baadhi ya vyombo vya dola kutumika na CCM. Tunashuhudia sisi, tuna kesi mahakamani, kuna wanaharakati wanafunguliwa kesi za madawa kulevya, kesi za uongo ambazo mahakama baadaye inakuja kusema ni ya uongo. Hizi kesi zinaandaliwa na jeshi la polisi. Kesho Unakuja kusema hivi vyombo vya polisi ni neutral, alafu baadaye unashangaa yule mtu ambaye alikuwa anasimamia yale mambo anachukua fomu ya CCM, manake kumbe zilikuwa CCM since back. Tunachosema sisi ni obvious, ni mtazamo wa wengi, na kama ni wa wengi una uhalali wa kukubalika, ambao ndio legitimacy unayosema.
Mtazamo sasa.
Kwa hiyo ninachosema mimi tu ni kwamba katika nchi iliyostaarabika hauwezi kushuhudia mambo ya namna hiyo. Nchi iliyostaarabika inapenda mifumo iwe transparency. Unajua hatuishi mara mbili, eh? Na unajua lazima tutakufa, hatuwezi kuishi milele. Hata kama una hold position gani utakufa. Sasa uwe na amani, na amani itapatikana ukiwa una assurance ya sustainability ya kizazi chako, your generation. Kwa sababu kwa mfano Nape anaishi kwa kuiba kula kule Mtama, for instance. Kwa mfano, sio? Hivi Nape anategemea na mjukuu wake ataiba kula Mtama akiwa anagombea?
Kwa mfano.
Ndio nakupa mfano. Kwa hiyo kama yeye ana bahati sasa hivi Watanzania bado wamelala kwenye usingizi wa pono, they can accept hizo arrogance statement na hayo mazingira ya kuibiwa kula.
Lakini tukubaliane kwamba tunazungumza hapa ni assuming, kwa sababu tayari Nape alishakanusha na kusema kwamba kilichofanyika ni utani.
Nape hajakanusha na umemnukuu vibaya. Nape ameomba radhi.
Na akasema ni utani.
Kama ni utani anaomba radhi wa nini? Ya nini? Nape hajaomba, si kweli.
Kwa wale ambao wamemtafsiri negative.
Kwa sababu wa kwanza wale mtafsiri kwamba amekosea ni chama chake. Na hiyo ndio sisi tunapata nguvu ya kusema kwamba Nape amezungumza hayo maneno. Mtu wa taasisi ya kwanza kutoka kupinga kauli ya Nape ni Chama cha Mapinduzi, tena kupitia official spokesperson wake Amos Makalla. Na Nape hajakataa, anasema utani. Yaani wewe mtu anakuambia nitakuibia na ameshaiba, anasema nilikuwa nakutania. Kivipi? Nape anakwepa tu kwamba wanamsakama kwamba wewe bana umewasanua wa jamaa inakuaje? Analaumiwa. Mimi najua ni kwamba inawezekana hata wakamtengua. Wanaweza, kwa sababu ndio nasema kwamba as far as politics is concerned, si tunafanya analysis duniani bana.
Hiyo ni assuming ya Ngogo.
Si tunaona Makalla sikasema hadharani bwana. Kwani amesema silini? Makalla tena amesema kabisa mimi ndio msemaji wa CCM. Kila alichosema sio. Kwa hiyo mimi naweza kukuambia tu kwamba huyu kondoo wa Bwana mimi nitamuombea kwa Mwenyezi Mungu asipate shida, aendelee kutumika na Mungu kutuambia ukweli. Tanzania, Watanzania lazima tuamke, tusifanye vurugu kwenye nchi, lakini tukatae dhuluma. Haya masengenyo na hizi kauli za kina Nape zitaongezeka. Ziko nyingi hizi. Hizi ziko nyingi sana hizi, tutaambiwa. Na mind you, hizi kauli tunaambiwa generation ambayo iko frustrated. Yaani haina ajira, haina uhakika wa kuishi, haina uhakika wa kesho. Hiyo generation ambayo ajira iliyopo peke yake ni uchawa. Yaani ukitaka kusurvive sasa hivi uchawa. Utajenga mpaka kujenga, utafanyaje uchawa. Brother, hiyo jamii ni jamii ambayo tuombe Mungu. Unajua kwa nini nakwambia tuombe Mungu? Huwezi kujua kitakachotokea baada ya miaka 4 5 mbele. Hizi kauli za kina Nape hizi nzuri sana kwa sababu zitaleta transformation. Mimi I can assure you, hata kama sitakuwepo duniani, hizi kauli za kina Nape tumuombe Mwenyezi Mungu zije nyingi za kutuambia Watanzania, nyinyi hamna akili, mnapanga mstari kupiga kura, lakini mnajua kabisa anayeamua ni anayetangaza. Ndio tafsiri hizi kauli, na mimi nasema zinapaswa kuongezeka. Zikiongezeka hizi kauli, we will go back, sawa bana, to the drawing board. Na drawing board ni kutafuta sustainable solution ya matatizo yetu, ambayo ni kuwa na tume ule uchaguzi. Kwa nini tunataka tume ule uchaguzi baada ya kumwaga damu kwenye nchi yetu, baada ya kugombana, kuuana? Kwa nini tusipate tume leo tukiwa tuna amani? Kwa nini nchi yetu tunataka transformation? Wenzetu transformation waliipata baada ya kuuana. Yaani kuna nini? Kwa lile bunge tumeshashuhudia Watanzania wa upinzani wakiwa wabunge. Wametoa mchango mzuri sana kwenye taifa hili. Nani ana question mchango wa John Heche akiwa mbunge? Nani ana question mchango wa Dr. Slaa akiwa mbunge wa Chadema? Nani ana question mchango wa John Mnyika akiwa mbunge wa Chadema? Nani ana question mchango wa Mbowe, Zitto na watu wengine wakiwa wabunge wa upinzani? Walisaidia taifa. Sasa wewe ambao unatamani nchi hii iongozwe na CCM tu, unataka ni kwa maslahi ya nani? Kwa hiyo kama tunapenda taifa letu, lazima tusimame na Nape alipoanzia, lakini sisi tuende kwenye solutions. Maana Nape hawezi kwenda, ila yeye ametoa statement yake, amesimama. Sisi tuanzie pale kwenda Mbele.
Daniel Naftal Ngogo huyo ambaye tuko naye hapa, kitaaluma ni mwanasheria, lakini kama hiyo toshi ni mwanaharakati, ni mwanasiasa, kada mtiifu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, candidate kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tuna mjadala mpana hapa ambao tunauzungumza kiini cha haya yote ambayo yanaendelea, ili tufike huko ambako pengine wewe unakutarajia, tunapaswa kufanya nini kama taifa? Sasa tukizungumza katika jicho la utaifa,
Katika jicho la utaifa, ili tufike huko, tunapaswa kuitanguliza Tanzania mbele. Kuitanguliza Tanzania mbele ni kuondoa ubinafsi na kuamini kwamba hawa Watanzania wenye mawazo tofauti na Watanzania walioko Chama cha Mapinduzi si wakimbizi kwenye nchi hii, ni Watanzania wenye nia njema na nchi hii. Tukishaondoa hiyo mentality, tunajenga taifa pamoja. Huwezi kuendelea kusema kwamba nchi hii ni moja, sote ni wamoja, wakati kuna ubaguzi wa kisiasa. Watanzania wanalazimishwa kuongozwa na viongozi ambao hawajawachagua na wanaambiwa mchana kweupe, ni lazima turudi kwenye drawing board. Mwalimu Nyerere aliandika kitabu Tujisahihishe, na mwezi mmoja kabla haya mambo yanaendelea Kenya hajatokea, ulikuwa ukiwafuata viongozi wa Kenya ukawaambia maneno haya yanayosema haya, unaweza hata sikupe audience, ila leo wanatafuta wao audience na wale vijana, na wanakataa wale vijana. Tusifike huko, hii ni taifa letu wote. Kwa nini mimi nibaguliwe kwa chama changu kama wananchi wananitaka? Na mtanibagua kwa mpaka lini? For how long? Do you think inawezekana mkaniibia leo, mkaniibia kesho, mkaniibia kesho kutwa? Hawa jamaa wanafikiri inawezekana kabisa. Kwa nini wanataka transition yenye damu? Kwa nini wanataka transition yenye violation kama wanaipenda nchi hii? Kuna ugumu gani sisi wabunge wa upinzani kwenda bungeni kama wananchi wanatutaka? Shida iko wapi? Sisi sio Watusi, sisi sio Wahutu, sisi ni Watanzania. Hata tungekuwa Watusi, ni Watusi basi tulioko Tanzania, yani ni Watanzania. Kwa hiyo to me napenda tupate maono ya kuunganisha nchi, na Rais Samia alikuwa na hiyo nia, alikuwa anaonekana, ila hiyo nia si nyepesi, kwa sababu beneficiaries wa hizi hila na wizi wa uchaguzi, taifa kuonesha kutokufuata ustaarabu, beneficiaries ni wengi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanapenda haya mambo yaendelee kutokea. Kwa hiyo to me, rais ana nafasi ya kuongoza mabadiliko ya tume ya uchaguzi tukapata, na huyu mama Rais Samia Hassan Suluhu ana uwezo wa kupata tuzo ya Nobel
kwa aliyoyafanya,
kwa atakayofanya. Akifanya transformation kwenye taifa hili, akaweka mifumo ya kidemokrasia, ikawa kuna smooth transition, asiogope kwamba anaweza kushinda mtu ambaye sio chama changu. Akubali kwamba wananchi, kwa sababu mifumo mizuri ya kiuchaguzi inarudisha nchi kwa wenye nchi, kama inavyosema ibara ya 8 ya katiba, inarudisha mifumo ya nchi kwa wenye nchi. Wenye nchi waamue, tunataka kuongozwa na Daniel Naftal Ngogo, waongozwe na mie, hawanitaki nikae pembeni. Akituachia mifumo hiyo, tutamkumbuka milele Mama Samia Hassan Suluhu. Na mimi sikudanganyi, atachukua tuzo Nobel, kwa sababu viongozi wengi wa Kiafrika wanajifunza wakifeli. Leo Ruto anaweza kuwa rais ambaye anaweza kuwa mshauri mzuri sana wa marais wengine wa Afrika kwa anachokutana nacho. Sasa usifike pale, yani wewe ukubali kuongoza nchi na wenzio mapema, engage wenzio. Mimi ninachojua kwa mfano Chadema ni chama kina goodwill tu, kina nia njema kabisa.
Unadhani Daniel utazungumza in negative kuhusu Chadema hapa sasa hivi? Yaani like serious kweli, sisi tuko hapa, wewe utaizungumza negative Chadema?
Chadema hawana negative side, hawana. Chadema Tanzania wanapaswa kusympathize na Chadema. Kuwa Chadema brother ni kujitangaza kwamba njooni mnifuate.
Au kwa kubadilisha mfumo wa swali kwamba unaweza ukazungumza positive issues za CCM?
Exactly, kama zipo nazizungumza. Mimi nimezungumza hadharani akati huyu Mama Samia Suluhu anaingia madarakani, nilimuunga mkono hadharani kwamba nimemuona ameitoa nchi kwenye vichaka anarudisha barabarani, ilikuwa imeshaacha njia.
Sasa whether atakwenda mbele au atasimama au atarudi kichakani, tumpe benefit of doubt. Miaka 3 iliyopita nilizungumza maneno haya. Kwa nimewahi kumpa benefit of doubt. Na yeye ni mama. Akina mama kwa asili wana huruma. Huruma kwa wananchi ni kuwaongoza kistaarabu. Yaani mimi nisiwe adui wa taifa kuwa Chadema. Taifa liniprotect na kuniona ni kijana ambaye ana nia njema. Sababu nimekaa hapa sijatukana mtu. Nimekaa hapa nikisikitika tu na kutoa maoni yangu nchi inavyokwenda shimoni. Leo unaweza usione kwa sababu uko kwenye viti pale juu unaelea. Sisi tuko chini kwenye vumbi huku tunaona. Kesho utakuwa umechelewa. Mimi nakukumbusha leo kwamba hatudimandi utupe hela. Tuna dimandi ushirikishwaji kwenye uongozi. Na ushirikishwaji kwenye uongozi ni kuwa na mifumo huru ya uchaguzi ambayo akishinda CCM atapewa, akishinda Chadema atapewa.
Na uhuru utakuja tu kama wapinzani watashinda, si ndio?
No, no, sio kweli, kwa sababu
Ndio tafsiri yake au? Maana inaonekana si kwa sababu wengi wanaoshinda labda ni Chama cha Mapinduzi.
sio hiyo.
Uhuru hakuna.
Kuna ushahidi usio na shaka kwenye nchi yetu. Kuna watu wengi, CCM sio kwamba watu wote sio watu ambao wana goodwill. Kuna watu wana goodwill within Chama cha Mapinduzi. Nitakupa mfano mmoja. Msimamo wa kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ulianza na Maalim Seif na Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais wa Zanzibar. Yeye alikuwa na nia njema hiyo.
Wa awamu ya sita.
Kwamba hii tutapigana mpaka lini? Akamwita Maalim Seif akakaa akazungumza. Alikuwa na goodwill yule mzee, hata kama alikuwa na makosa Wazanzibari wamemsamehe kwa sababu aliprovide alternative ya matatizo ya Zanzibar kwa 50% basi. Na kulikuwa kuna resistance kubwa, watu walikataa kwa sababu wewe unasema makamu wa kwanza umpe wa mpinzani, wa pili umpe mpinzani, wa kwanza na mawaziri kadhaa uwape wapinzani, zile nafasi zilikuwa za kwetu zile. Karume akasema tutauana mpaka lini? Tuanze kujifunza, labda kuna hofu, tuanze kujifunza polepole kuishi pamoja kwenye leadership ili tuaminiane. Leo hii I can assure you, Karume alitibu lile tatizo la Zanzibar kwa asilimia kubwa sana. Zanzibar kila uchaguzi walikuwa wanachinjana, kila uchaguzi walikuwa wanachinjana, na kuna watu walikuwa happy wao wana, as long tunakaa madarakani no problem, wanasubiri uje kuandika vitabu baadaye aeleze masikitiko yake akiwa tayari huko mwishoni. That's not good. I can appreciate them kama Mkapa ku acknowledge kwamba alifanya makosa akiwa rais kwenye mauaji ya Mwembe Chai na nini. It was too late. It was too late to me. Sawa, wanampongeza alifanya vizuri ku acknowledge kwamba alifanya makosa, lakini yale maneno yao wale wazee walioandika kwenye vitabu yawe funzo kwa waliopo madarakani sasa. Usisubiri kuja kuregret kwenye vitabu. Make transformation. Na transformation ilivyo, usishirikishe watu wengi. Mama Samia ameshasema hadharani, mmoja kati ya watu walikuwa wanapinga reconciliation process ile alikuwa anafanya na Chadema ni CCM. CCM walikuwa wanamwambia mama, unatupeleka wapi tena, unatupoteza. CCM. Mama ana jicho la mbali la kutengeneza sustainability. Wana CCM wengi wananufaika kwamba ukishasema unakaa na Chadema maana yake unataka uhuru na fair. Sasa fair, sisi tutapata viti vipi ili jimbo tuweze kushinda mpaka tuibe? Ndio hivyo vitu. Kwa hiyo sisi bwana ni watu wema, na mimi nakuashua wewe namna ilivyo maisha yalivyo sasa hivi, hakuna mtu anatamani kwa Chadema. Kinachosababisha tu Chadema ni alternative. Yaani Chadema ndio alternative ya kusonga mbele hapa tulipofikia. Lakini
Kwa dhana na mapokeo, kwa sababu si issue si muitikio na dhana ya mtu na muitikio wa mtu kwenye siasa.
sio, sikiliza mzee, sio dhana, sio dhana. CCM wako madarakani sasa hivi 60 years. Miaka 60. Miaka 60. We have everything here kwenye nchi. Tuna utajiri wa kutosha. Hatuna assurance ya madawati. Yaani serikali leo haina uwezo wa kulipa wa staff pension. Mafao yao sio ya serikali, yale mafao ya pension ni ya kuwa wao wa staff.
Unajisahau pia miaka CCM hiyo miaka 60 ambayo unaizungumza, hayo wanafunzi waliokuwepo wanakalia madawati miaka hiyo 60 sio wale wanaokalia 2024.
Kwa maana
Idadi ya watu na vitu vingine kama hivyo.
that's very simple. That's not an argument by the way, kwa sababu
Si ndio process ya nchi hiyo? Si ndio tofali ujenzi wake huo?
sio kweli. Sio kweli, kwa sababu ukisema hiyo hoja ni kama tairi za gari za mbele za nyuma. Ukiongeza spidi zinakimbia hizi na zinakimbia hizo zikukutana. Namba ya walipa kodi mwaka 1960 na namba walipa kodi mwaka 2024 ndani ya Tanzania hailingani. Hailingani. Kwa hiyo ukisema una watu wengi, hayo ndio maendeleo, kwa sababu watu wengi wanalipa kodi. Kwa hiyo usiseme eti kwamba wakati walikuwa wachache. Come on. Kwani source ya kuendesha nchi unatoa wapi hela? Unatoa kwa watu. Tukiwa wengi tutakula, tukiwa wengi tutavaa, tukiwa wengi tutakunywa, tukinywa tunalipa kodi, tukivaa tunalipa kodi, tukilala tunalipa kodi, tukijenga tunalipa kodi. Kwa tukiwa wengi ndio kodi inapatikana. Sasa you are blaming kwamba mko wengi. Si ndio maana tunalipa kodi wengi. Tukiwa wachache hatutalipa kodi. Ndio maana mataifa ambayo hayana watu wachache duniani kama Japani leo wanaita watu wahamie Japani ili wapate walipa kodi. Kwa hiyo hoja kwamba tulikuwa wachache by then, by that time, ndio maana watu walikuwa wanaweza kukaa kwenye viti. Sasa hivi tuko wengi, hawezi kukaa. Hiyo sio hoja. Watu wakiwa wengi na jamii za vijijini, ngoja nikupe mfano simple. Jamii za vijijini, tuliokulia vijijini, familia yenye watu wengi, watoto wengi ndio familia tajiri. Huko vijijini miaka hiyo zamani, sababu wataenda kulima eneo kubwa, eneo ambalo wenyewe mnalima siku mbili, wao wanalima yani eka zima. Yani nguvu kazi ile inatumika vizuri. Kwa hiyo kuwa wengi it's not an issue. Tuko wengi, tunalipa kodi wengi, tuna migodi mingi, tuna rasilimali nyingi, tuna hifadhi za wanyama nyingi. We have everything. Kwa hiyo mkiwa wengi mtakuwa na bodaboda nyingi, mna magari mengi, mna nyumba nyingi zinalipa kodi, mnalipa kodi, everything mnalipa kodi. Issue ni kwamba hawa jamaa wamekwama. Sasa wanatakiwa tu engage na sisi opposition. Kutu engage sisi ni kuwa na inclusive system ya leadership ambayo inatokana na uchaguzi. Tushirikishe. Mimi usiniteue. Mimi wananchi wananitaka. Usitumie mifumo kunizuia nisiende bungeni. Yaani wewe unateua madisi mwenyewe, unateua kuwa mikoa mwenyewe, unateua kila kitu mwenyewe, na wananchi wanataka kuwateuliwa wabunge, wateuliwe na madiwani. Come on, utakosa legitimacy. Peleka watu wao ili wakiona bunge wanaona hili ni bunge letu, wakiona serikali wanaona ni serikali yetu. Hiyo tabia ya kututenga baadhi ya watu ambao ni sio CCM actually inakula kwao wenyewe. Serikali yao inakosa relevance kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanajua sisi tulimvote Daniel Naftali. Hata kama hawaendi sehemu, moyoni wanajua. Wao utahangaika kumfanya mbunge wako relevance pale kwa nguvu nyingi, lakini sio chaguo lao. Hawatampa ushirikiano. Unaweza kutumia arrogance kwamba sisi ndio tunaamua, sisi ndio serikali. Sawa, for how long? Kwa muda gani? It will take miaka mingapi? Yani power ni transition. Haiwi forever, never. Kwa sababu hata maisha ya mwanadamu wenyewe sio forever. That's why mimi am calling our seniors walioko CCM leo wajifunze, wawafundishe watoto wao kushindana na sisi kwenye uchaguzi huru na haki akati wako hai. Tukiwashinda watoto wao, wawasaidie watoto wao wakiwa hai, kuwapoza na kuondoa stress kwamba ndio uchaguzi watoto wangu na nini na nini. Wakiondoka alafu wakati wote watoto wao, wakati huo sasa inatumika shortcut, people's power, kuwaondoa kwenye mifumo, watakuwa frustrated hao. Kwa hiyo nchi hii inaweza kupata mkono mzuri wa nchi zingine, ikawa nchi ya kwanza Afrika kufanya transformation peaceful, ambayo sio ya kiuni. Hii mambo ya kuiba uchaguzi by the way ni mambo ya karne ya 20 huko, ya 10 huko. Dunia leo watu hawazungumzi kuiba kula. Nchi tu za Kiafrika hapa, nenda Ghana, nenda South Africa, hawazungumzi kuiba kula watu. Kuiba kula ni nini? Ni kitu fulani cha kishamba hivi kuiba kula. Yaani leo hii we are discussing tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi. Brother, tutajenga lini viwanda kwenye nchi yetu? Lini tutakuwa na mjadala wa maendeleo kwenye nchi yetu? Tunaongozwa na watu ambao hawana uwezo wa kutuongoza. Wanaogopa uchaguzi, yani wanaogopa. Kama unaogopa uchaguzi, inakuwaje? Kwa nini tujifunze haya mambo? Kwa hiyo to my opinion, natamani siku moja Mheshimiwa Rais, watoto wa mjini wanasema ajilipue, amshirikishe Mwenyezi Mungu, ajiapize kwamba mimi nataka kuacha hii nchi ikiwa kwenye mifumo ya haki, hata kama CCM itadondoka, hata kama CCM itadondoka, lakini madhali wananchi wachague mtu wao. Mimi I can assure you, kwanza yeye mwenyewe he's likely to win huo uchaguzi. Wananchi akiwaonesha anafanya transformation na goodwill ikaonekana, Wananchi wanatafuta mtu wa kumuunga mkono ambaye ana nia njema ambayo inaonekana. Sio hii ambayo tunaoneshwa hii ya kwamba hata mchague tutatangaza. Huu babe ulikuwa unaweza kuwa Huo sio utani.
Utani huo.
Mimi nimeibiwa kula shehe. Mimi nimeibiwa. Huo babe ulikuwa unaweza kuwafanyia watu walioshiba. Watu sisi tuna njaa leo. Vijana hawana uhakika wa kula, hawana uhakika wa kuishi. Leo sisi wote tumekuwa machingas. Tunaenda kufanya machinga na kwenyewe tunafanyiwa hila. Tunashughulikiwa kila siku. Ukishaona graduate wanageuka kuwa machinga, brother, anza kuheshimu wananchi. Kwa sababu umefeli. Unatupa elimu haitusaidii. Alafu unataka ututukane hadharani kwamba sijui serikali inaamua. Mimi ni mtaalamu wa uchaguzi. Umesoma wapi uchaguzi? Hujai kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, hujai kuwa msimamizi wa uchaguzi, wewe mtaalamu toka lini? Wewe ambaye unasubiria na wewe kula ziibiwe ndio utangaze, unasema mtaalamu, mtaalamu upi? Tunashukuru tumepata message yako, maana ulichokuwa unamaanisha tumekielewa. Tutakifanyia kazi. Na mimi Na
Kumrazi zako tumezipokea. dhamira ya utani tumeipokea.
Hiyo msamaha wa Nape ni kurekebisha mambo, jamaa wasiende kumshughulikia kule ndani. Lakini yeye anatuambia jamani, mimi nimeshawafikishia ujumbe, kazi kwenu. Na mimi sikufichi, huu uchaguzi unaokuja. Huu uchaguzi unaokuja mimi wote, na uchaguzi, mimi nitashiriki.
Serikali za mitaa na uchaguzi
Mimi nitashiriki.
Itakuwa mara ya tatu mfululizo.
Ndio, mimi nashiriki. Mimi nashiriki uchaguzi huu. Na mimi naona kwamba kunawezekana ikafanyika transformation kubwa sana kwenye nchi yetu ya kidemokrasia.
Ni Daniel Naftal Ngogo, mwanasheria, mwanaharakati na kada mtiifu wa Chadema. Tumekuwa na mengi sana ya kuzungumza. Hitimisho lako ni lipi kwa Watanzania?
Kwanza nawapongeza Jambo TV kwa sababu mmekuwa relevant online platform ambayo mko kila mahali. Mmefanya kazi nzuri sana. Na wito wangu kwa Watanzania as far as mazungumzo yetu tuliozungumza leo, na washauri watoke kwenda kujiandikisha kwenye serikali za mitaa. Wajiandikishe, wasiwe disappointed. Kukata tamaa ni dhambi. Pamoja na mazingira haya yote, arrogance zote hizi, waende wakajiandikishe. Na hatuwezi kufanya mabadiliko tukiwa nje, lazima tuingie. Tufanye mabadiliko within the process. Ndio maana mimi nimesema pamoja na kauli za kina Nape hizi, hata Nape awe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, sijui Polepole awe msimamizi wa uchaguzi mwani kwangu, mimi nitashiriki uchaguzi. Namna sahihi ya kufanya transformation kwenye uchaguzi huu ni kuwa ndani na kucheza huu mziki. Kwa hiyo mimi am ready. Na uhakika 2025 Mwenyezi Mungu akinipa uzima, akinipa uzima Mwenyezi Mungu, akinipa uzima, nitawakilisha wananchi wa jimbo la Kwela.
Inshallah. Kila la heri na nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Bana ni Daniel Naftal Ngogo, kama nilivyosema, kitaaluma huyu ni mwanasheria, ni mtu ambaye ni maarufu kwa muda mrefu sana, lakini kama haitoshi yeye ni mwanaharakati, ni kada mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, candidate kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na 2020. Aliomba ridhaa ya Chadema na wakamruhusu kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu akiwakilisha jimbo la Kwela kule mkoani Rukwa. Hata hivyo kura zake hazikutosha na mwisho wa siku hutaki kukubaliana, si ndio uhalisia?
Asante bwana.
Kura zako hazikutosha.
Hazilitosha. Hazije kutosha. Hazije kutokutosha.
Hazikutosha, si ndio maana ukuwa mbunge.
Zilitosha. Si Nape amesema anayetangazwa sio aliyeshinda.
Hiyo ni dhana, tushakubaliana ni dhana yako sasa.
Sasa lini unamkatalia? Nape kashasema ni waziri yule kaka. Hayuko informed kuliko mimi na wewe.
Wewe si ndio umesema unaungana naye?
Naungana naye ndio maana nasema mimi nilishinda ila sikutangazwa.
Kura zako hazikutosha. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Asante sana kwa niaba ya makameramani wangu Ramadhani Ali pamoja na Dishon Linus ambao walisimama kwenye upande wa kamera. Mimi ni Raidhan Mohamed, uwe na wakati mwema.